Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu wanne wameuawa na tisa kujeruhiwa na bomu la kutegwa ndani ya gari Somalia. Kampuni kubwa ya Huawei yafungua kesi dhidi ya madai ya Marekani. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha mtazamaji ufuatane nami moja kwa moja kutoka Washington DC kwa dakika 30 zijazo kupata habari zenye uhakika. Tunaanza na taarifa zisemazo kuwa watu wanne wameuawa na tisa kujeruhiwa baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka karibu na mgahawa katikati ya Mogadishu hivi leo. Mgahawa huo unapatikana karibu na kituo cha ukaguzi wa polisi, sio mbali na ikulu, na mlipuko ambao umesababisha uharibifu kwa nyumba na maduka madogo ya kuuza chai katika eneo hilo. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulio hilo katika taarifa iliyotolewa baadaye na kusema wapiganaji wake ndio walitega bomu hilo wakilenga kituo cha ukaguzi cha polisi. Shahidi mmoja Ibrahim Farei anasema mlipuko ulikuwa mkubwa.
Ku jireen xaggaa kasoo dhex baxay.
Nilikuwa karibu na pale, unaona gari langu lipo pale. Nilikuwa nimeegesha gari langu na nikenda kulala kidogo, karibu mwenendo wa dakika 10 kutoka hapa, na muda mchache baadaye mlipuko mkubwa uliniamsha. Nilipotoka nje nikamkuta kakangu anatoka damu nje. Nilimpeleka mara moja hospitali.
Mapema mwezi huu karibu watu 20 waliuawa katika shambulio jingine mjini Mogadishu ambapo kundi la Al-Shabaab lilidai kuhusika pia. Na kampuni kubwa ya teknolojia ya Huawei imefungua mashtaka dhidi ya madai ya Marekani kwamba inasaidia serikali ya China katika ujasusi, ikiwa ni juhudi za kupinga shauri la Marekani kukataza idara za serikali kununua bidhaa za kampuni hiyo. Kampuni hiyo imesema imefungua mashtaka hayo katika mahakama ya Marekani mjini Plano, Texas, ikipinga kile inachokidai kuwa ni ukiukwaji wa katiba katika sheria ya ulinzi wa kitaifa ya mwaka 2019 unaokataza idara za serikali kununua vifaa, huduma ama kufanya kazi na kampuni ambayo ni wateja wa Huawei. Hatua hiyo inaonyesha ishara kote duniani kwamba inaweza kufanya iwezekanalo, ikijumuisha mahakama za mataifa kuzuia pingamizi dhidi ya mbio za kushindania katika soko la teknolojia ya G5 ambayo inaleta kazi kubwa katika mawasiliano. Mwenyekiti wa Huawei Guo Ping amesema kwamba bunge la Marekani mara kwa mara limeshindwa kuthibitisha juu ya madai ya pingamizi lake kwa kampuni hiyo na wameamua kuchukua hatua za kisheria kwa kuwa ndio njia sahihi ya mwisho. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya China inasema inaunga mkono hatua hiyo ya kampuni yake na kwamba ni haki yake ya kimsingi kulinda maslahi. Na nchini Tanzania, Mahakama Kuu Dar es Salaam imewarudishia dhamana mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge Esther Matiko baada ya kutoa uamuzi wa rufaa yao wakipinga mahakama ya hakimu mkazi kuwafutia dhamana Novemba 23 mwaka jana. Akisoma hukumu, Jaji Sam Rumanyika aliyesikiliza shauri hilo alieleza kuwa uamuzi uliofanywa na mahakama ya chini kufuta dhamana haukuwa sawa, kwani kwa mujibu wa hoja zilizowasilishwa na warufani zimebainisha masuala kadhaa yanayotia dosari hukumu hiyo, ikiwemo mahakama kutokuwa na nafasi kwa wakili wa warufani kuwasilisha hati za viapo, lakini kuwahi kuchukua hatua ya kufuta dhamana kabla ya wakati. Aidha, kwa kuzingatia aina ya kesi ya mazingira, Jaji Rumanyika ameeleza kuwa Mahakama Kuu imebatilisha masharti ya dhamana na sasa washtakiwa wataripoti mahakamani kila mwezi badala ya polisi na pia hawataruhusiwa kusafiri nje ya Tanzania. Kufuatia maamuzi hayo, Mahakama Kuu imeelezea kesi namba 112 ya mwaka 2018 inayokabili viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo iendeshwe haraka na kumalizika. Katika kesi hiyo, viongozi hao wa upinzani wanakabiliwa na mashtaka 12 ikiwemo kufanya maandamano yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi Akwilina Akwilini. Na Na tukiwa huko huko Tanzania, Rais wa Rwanda Paul Kagame amewasili Tanzania hivi leo kwa mazungumzo na Rais John Magufuli wa nchi hiyo. Viongozi hao wawili wanatarajia kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo suala la Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo kwa sasa Rais Kagame ndio mwenyekiti wake. Mara ya mwisho kwa Rais Kagame kutembelea Tanzania ilikuwa Januari 2018 ambapo alikubaliana kushirikiana katika mradi wa reli ya kisasa kutoka Isaka mpaka Kigali. Viongozi hao wawili watafanya mkutano wa siri na baadaye watazungumza na waandishi wa habari.
Maandamano ya kumtaka Rais Abdelaziz Bouteflika wa Algeria kutogombania tena muhula wa tano hapo Aprili 18 yameendelea hii leo, ambapo waandishi wa habari na mawakili wakivaa nguo zao za kazi walijitokeza kuwaunga mkono wanafunzi. Chama cha mawakili kinatoa mwito kwa viongozi kuahirisha uchaguzi na kuunda utawala wa mpito utakaohusisha pande zote. Maelfu na maelfu ya Waalgeria wamekuwa wakijitokeza kila siku wakidai wamechoshwa na utawala unaoongozwa na wazee wa vita vya uhuru kati ya 1954 hadi 1962 dhidi ya Ufaransa. Wanafunzi na wanaharakati wametoa mwito wa kufanyika maandamano ya watu milioni 20 hapo kesho ili kumlazimisha Rais Bouteflika mwenye umri wa miaka 82 kuacha madaraka baada ya miaka 20 ya utawala. Mapambano mapya yameanza kujitokeza kati ya Wapalestina na Waisrael kwenye ukanda wa Gaza pale ndege za kijeshi za Israel ziliposhambulia makazi ya baadhi ya viongozi wa kundi la Hamas hii leo kwa kujibu mashambulio yanayofanywa na Wapalestina kwa kurusha vipulizi kwa kutumia vibofu vikubwa kutoka Gaza. Hilo lilikuwa shambulio la tano lililofanywa na jeshi la Israel huko Gaza tangu Jumamosi. Kijana wa Kipalestina aliuliwa pia kwa kushambuliwa na wanajeshi wa Israel kwenye mpaka wa Gaza usiku wa jana kuamkia hii leo. Na kwenye ukingo wa Magharibi, jeshi la Israel lilibomoa nyumba ya Asam Barghouti kaskazini ya Ramallah anayetuhumiwa kuwashambulia na kuwaua wanajeshi wawili kwa bunduki. Rais Donald Trump wa Marekani amesema atasikitishwa sana ikiwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ameanza kujenga tena jukwaa la kufyatulia makombora. Asasi mbili za Marekani na shirika la habari la Korea Kaskazini Yonhap ziliripoti siku ya Jumanne kwamba kazi zimeanza kukarabati sehemu ya jukwaa la kituo cha satellite cha Sohae cha Korea Kaskazini, licha ya kwamba Trump alikutana na Kim kwa mkutano wa pili mjini Hanoi wiki iliyopita. Trump akizungumza na waandishi wa habari Ikulu jana alipokuwa anampokea Marekani aliyeachiliwa huru Yemen Danny Burch alisema ni mapema kuamua kitakachotokea, akiongeza kusema kuna hali mbaya ambayo inabidi kutulizwa huko. Alisisitiza hata hivyo kwamba uhusiano wake na kiongozi wa Korea Kaskazini ni mzuri. Korea ya Kaskazini ilianza kuvunja mitambo ya kufanya majaribio ya makombora katika kituo cha Sohae mwaka jana baada ya kuahidi itafanya hivyo wakati wa mkutano wa kwanza wa Singapore. Washambuliaji wasiojulikana walifyatua maguruneti kwenye mkusanyiko wa watu katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, uliohudhuriwa na wagombea kadhaa wa urais, rais wa zamani Hamid Karzai na mkurugenzi mkuu wa Afghanistan Abdullah Abdullah. Shambulio hilo lilitokea Abdullah alipokuwa jukwani akihutubia mkusanyiko huo wa watu na kulielezea shambulio hilo kuwa ni uhalifu. Mamia ya wanachama wa chama cha Hizb-i Wahdat-e Islam walikusanyika kwa maandamano ya 24 ya kifo cha kiongozi wao Abdul Al-Mazari. Kwa mujibu wa wizara ya Afghanistan, takriban mtu mmoja alifariki na 16 walijeruhiwa. Mgombea wa kiti cha urais Hanif Atmar aliandika kwenye ukurasa wa Facebook kwamba walinzi wake wanne walijeruhiwa. Mgombea mwingine Abdul Latif Pedram pia alijeruhiwa, kwa mujibu wa kituo cha habari cha Tolo kwenye eneo hilo. Polisi wamemkamata mtu ambaye alitoa mwongozo wa mahala shughuli ilipokuwa ikifanyika katika nyumba ya jirani na watu ambao walifyatua maguruneti, kulingana na Nasrat Rahimi, msemaji wa wizara ya mambo ya ndani ya Afghanistan.
Naam, na wakati Marekani inaongeza vikwazo vyake dhidi ya Venezuela, balozi wa Ujerumani nchini humo aliyeondolewa anahamasisha msaada wa kimataifa kwa ajili ya kiongozi wa upinzani Juan Guaido kwa lengo la kumuondoa madarakani Rais Nicolas Maduro. Wakati huo huo, Marekani imetoa wito wa haraka wa kuachiliwa mwandishi wa habari wa Marekani aliyekuwa ameshikiliwa Caracas, tukio ambalo linaweza kuongeza mvutano baina ya Maduro na utawala wa rais wa Marekani Donald Trump.
Wizara ya mambo ya nje ilimpa masaa 48 mwanadiplomasia wa Ujerumani Daniel Kriener kuondoka nchini kwa madai ya kuingilia masuala ya ndani ya Venezuela. Guaido amesema kuondolewa kwa Kriener kunaonyesha tishio katika dunia iliyo huru. Mwanadiplomasia huyo ni miongoni mwa dazani za wawakilishi wa kigeni waliomkaribisha kiongozi wa Baraza la Taifa na kutambuliwa na nchi zaidi ya 50 kama kiongozi wa mpito wa Venezuela. Akiwa Venezuela, alijaribu kusaidia kuingiza msaada wa kibinadamu nchini humo. Na nchini Zimbabwe, mkate ni bidhaa ghali kiasi cha kuwalazimisha wananchi wa kawaida kubuni njia za kuwa na chakula mbadala katika taifa ambalo lina uhaba mkubwa wa chakula na bei zikipanda kwa kiwango kikubwa na kuendelea kufanya hali iwe mbaya zaidi. Hapa Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wetu Columbus Mavunga kutoka Harare.
Mkate uko katika orodha ya vyakula ambavyo vina uhaba na kusababisha bei yake kupanda kiasi kwamba wananchi wengi wa kawaida nchini Zimbabwe hawana uwezo wa kuununua. Hivi sasa watu wengi wamezoea kunywa chai ya asubuhi bila mkate. Gibson Hema ambaye alikuwa akiuza mikate sasa amebuni chakula kingine cha kuuza.
Hivi sasa mara nyingi nauza uji ambao ni mzito, viazi vitamu, ugali wa mboga mboga. Kama tunaweza kupata mkate mara moja kwa wiki basi sawa, lakini kwa hali ilivyo hata hatulalamiki kuukosa kwa sababu umekuwa ghali mno. Kama serikali itasukuma bei ya mkate na unga iendane na hali yetu ya kimaisha vizuri. Hatuna fedha taslimu, bado bei ni kubwa. Sitakuwa na uwezo wa kununua chakula cha jioni kama nitaamua kununua mkate.
Wakati biashara ikishamiri kwa wachuuzi kama Nhema, hizi ni nyakati ngumu sana kwa wale ambao wanauza mikate. Alwin Mutero, mchuuzi wa mikate, anaelezea zaidi.
Kulikuwa na mikate mingi sana, lakini siku hizi watu hawanunui tena mikate kama ilivyokuwa siku za nyuma, kwa sababu bei ni kubwa mno. Tulikuwa tunauza mkate mmoja kwa $1, hivi sasa mkate unagharimu $2.50. Kwa hiyo watu hawana uwezo wa kumudu hii bei.
Waziri wa viwanda wa Zimbabwe Mangaliso Ndlovu hivi karibuni amesema amegundua kwamba kampuni inayoweza kutengeneza mikate kutumia bidhaa za ndani itasaidia kupunguza uhaba na kudhibiti bei. Lakini wakulima wanasema hawana miundombinu kuzalisha ngano kwa gharama ambayo itakuwa nafuu. Wanaiomba serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa kuwasaidia.
Irrigation infrastructure and obviously the impact of land reform has
Kilimo cha umwagiliaji, miundombinu na matokeo ya mageuzi ya ardhi yalichangia katika uzalishaji ngano. Bei ilishuka sana wakati fulani, halafu ikapanda tena. Lakini ili iweze kuwa katika kilimo endelevu, basi ni lazima kwa wakulima na bei maalum na wasagishaji nafaka kuchukua baadhi ya gharama zao, na wakandarasi nao wanahitaji kuipata bidhaa kwa bei nafuu.
Wakati maafisa wa serikali na wa viwanda wakitafuta suluhisho, Wazimbabwe kama Gibson Hema wamekuwa wakifikiria njia mbadala kwa baadhi ya bidhaa za msingi kama vile mkate. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na mwasisi na mkurugenzi mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg ametangaza mabadiliko makubwa katika kampuni yake ambayo yatalenga kulinda zaidi huduma za ujumbe wa wateja wake. Badala ya Facebook kuwa mtandao wa kuunganisha watu pamoja, itakuwa pia na sehemu ambayo watu wataweza kutuma ujumbe wao kwa faragha na kuweza pia kufutika mara baada ya kutuma. Hiyo ikiwa na lengo la kuwalinda wateja wao ambao hadi hivi sasa ujumbe wa Facebook unabaki daima, hivyo akiiga kampuni ya Snapchat ambapo ujumbe hufutika mara moja. Zuckerberg anasema anataka hivi sasa pia watu watumie majina yao ya kweli bila ya kutumia majina ya bandia katika kuwasiliana na wengine. Kwa wakati huu, mkuu huyo wa Facebook hakutaja mageuzi makubwa katika mitandao yake mingine ya mawasiliano ya WhatsApp, Instagram na Messenger. Facebook kwa hivi sasa ina wateja bilioni 12.23 na apps zake za WhatsApp, Instagram na Messenger zina wateja zaidi ya bilioni 1. Naam, basi kama tulivyokudokeza hapo awali, habari kubwa hivi leo tulionayo ni kuhusu mzozo wa Venezuela bado unaendelea. Na vile vile Rais wa Rwanda Paul Kagame yuko huko nchini Tanzania kukutana na rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Tutaendelea kufuatilia taarifa hiyo ya Tanzania kwa karibu kabisa na kukuletea katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Hii ni Duniani Leo, tutarudi baada ya muda mfupi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu wanne wameuawa na 9 kujeruhiwa na bomu la kutegwa ndani ya gari Somalia. Kampuni kubwa ya Huawei yafungua kesi dhidi ya madai ya Marekani. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na hivi sasa basi, mtazamaji, tuelekee huko Kenya ambapo tunaarifiwa kwamba ni nadra sana kwa mwananchi wa kawaida kujua fedha zilizotengwa katika wizara mbalimbali na jinsi ambavyo fedha hizo zinanuiwa kutumika na iwapo fedha hizo zimefujwa na ni kwa kiasi gani. Lakini kuondokana na hayo, shirika la Transparency International nchini Kenya limeanzisha programu ya simu ambapo mwananchi wa kawaida atakuwa na uwezo wa kujua fedha zilizotengwa katika wizara tofauti na atakuwa na uwezo wa kugundua fedha zilizofujwa na hatimaye kutoa ripoti. Ni mpango uliopokelewa vyema na wengi wakiwa na matumaini kuwa huenda sasa swala la ufisadi likakabiliwa. Tusikie taarifa ya Uba Abdi.
Vita dhidi ya ufisadi nchini Kenya imeanza kuchukua mkondo mpya. Vita hivyo huenda sasa vikaimarishwa kupitia app mpya ya simu ya mkononi. Programu hiyo inayoitwa Action for Transparency au FOT ni mradi wa shirika la Transparency International hapa nchini Kenya na inalenga kuimarisha uwajibikaji wa demokrasia na uwazi wa kuwapa wananchi nafasi ya kufuatilia matumizi ya serikali. Abraham Marita, afisa wa mawasiliano katika shirika la Transparency International, anasema lengo la programu hii ni kufunua au kuanika ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma.
Hii app ni ya kutumika kwa simu za smartphone ili kuwezesha wananchi kuweza kuripoti mambo ya corruption, na pia inawapatia nafasi ya kuweza kujua vile bajeti zinatengewa katika sekta tofauti. Ndiposa wakuwe na ile nafasi ya kujumuika ili kuweza kupatiana sauti yao kulingana na vile pesa ambavyo zinafaa kutumika, pesa za serikali.
Kwa mujibu wa shirika hilo, kesi nyingi za ufisadi zinafanyika kwa sababu wananchi hawajui nini kinachotokea, hawaelewi mchakato wa bajeti, nini cha kuangalia, wapi na wakati gani, kwa kuwa hakuna nafasi iliyotengewa mwananchi wa kawaida kuhoji wakati fedha zimefujwa. Afisa wa programu katika shirika la Transparency anaangalia jumbe zilizofika na anasema kufikia sasa visa zaidi ya 100 vimeripotiwa na Wakenya, hasa katika Wizara ya Afya na Elimu, na kama shirika wao hufikisha ripoti hizo kwa idara husika kama vile Tume ya Kupambana na Ufisadi.
Sisi kama shirika ambao si ya kiserikali hatuna jukumu ya kufanya utafiti ama ile investigations dhidi ya ufisadi. Kwa hivyo sisi huwa tunafanya sana sana ile kupatia wananchi legal advice ama ambao wameripoti. Tunawaelekeza vile wanaweza fanya ripoti yao, nini wanahitaji kuwa nayo.
Mchanganuzi wa masuala ya siasa nchini Kenya, Joy Mdivo, anaunga mkono na anasema Wakenya kwa muda mrefu wamekuwa wakilia kuhusu ufisadi, lakini hakuna anayejua kiasi cha fedha iliyotengewa, iliyofujwa, kwa kuwa hawajui fedha kiasi gani imetengwa kwa wizara yoyote.
Njia moja ya kukomesha ufisadi ni kupatia watu information, na hilo ndilo jambo tunaona kama sasa ambacho magazeti wamejaribu kufanya. Watu wakijua kuna pesa ambazo zinafujwa, wanazuka, wanataka kujua ni nani, na hiyo hasira na hiyo ghadhabu ambayo inatoka kwa Wakenya ndio inafanya lazima wanasiasa, lazima wale wako serikalini wachukue hatua kukomesha huu ufisadi.
Swala la ufisadi sio geni nchini Kenya. Kwa mara nyingi Wakenya wamekuwa wakishiriki maandamano kuelezea ghadhabu zao, na iwapo kesho Wakenya watashiriki maandamano kama ilivyopangwa kushinikiza serikali kuwajibikia fedha zilizopotea, Joy anasema wanaoandamana mara nyingi huwa sio Wakenya ambao wanahisi uchungu wa janga la ufisadi.
Wale ambao wanaandamana si kwa ile ari ama ile hasira ya kufika mwisho wao, kufika kikomo. Tukiangalia kwa mfano yale yanayotendeka nchini Algeria sasa, ama tukikumbuka Arab Spring, Tahrir Square, ni watu wa kawaida walifika mwisho wa lami.
Kwa sasa shoka la kukabili janga la ufisadi limekabidhiwa Mkenya kupitia simu ya mkononi.
Sub county director na director of education wanaweza kuona, sababu pia wao wako na app na.
Huba Abdi, VOA, Nairobi.
Na shirika la udhibiti wa majanga nchini Mexico limesema volkano kubwa ililipuka jana katika mlima Popocatépetl na kusababisha gesi kubwa na moshi mwingi ulioonekana kwenye mawingu.
Picha zinaonyesha moshi ukiwa unavuma kwenye mawingu ukiziba hata milima. Mlipuko huo ulitokea majira ya saa 2:30 saa za Mexico na kuelezwa kuwa ni tukio kubwa katika historia. Salvador de la Cruz ni mtafiti katika chuo kimoja Mexico. Anasema harakati za volkano hiyo zilivuka kipimo cha mlipuko na maafisa wa usalama walikuwa wanafuatilia kwa karibu. Mlima Popocatépetl una urefu wa futi zaidi ya 17,000 na ni wa pili kwa ukubwa nchini Mexico na ni watano kwa urefu Amerika Kaskazini. Na utafiti uliofanywa na taasisi ya takwimu Nigeria pamoja na idara ya Umoja wa Mataifa ya kuwahudumia watoto UNICEF unaonya kwamba mamilioni ya nyumba nchini humo hazina fursa ya vyanzo vya maji safi. Wakati ugavi wa maji safi nchini Nigeria umeboreka katika siku za hivi karibuni, watu watatu kati ya 10 hawana fursa ya kupata maji safi. Patrick Nduwimana anasoma ripoti ya mwandishi wa Sauti ya Amerika kutoka Abuja, Timothy Obiezu.
Kila siku ni mapambano kwa Ruth Samuel na familia yake kupata maji safi. Mara nyingi na walazimu wasubiri saa kadhaa kuchota maji kutoka kwenye dimbwi.
Like in the dry season.
Kama ilivyo katika msimu kiangazi, tunaamka saa 8 za usiku au saa 9. Kabla hujafika, hutaona maji na inakulazimu usubiri.
Mashirika ya misaada yanasema Wanigeria milioni 60 au asilimia 33 ya idadi ya watu nchini hawana fursa ya kupata maji safi, lakini wataalamu wanasema idadi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi.
I think that figure is a little bit conservative.
Nadhani idadi hii ni sawa kiasi. Katika mantiki hii tunafahamu kwamba Wanigeria wengi wanaishi maeneo ya vijijini. Nadhani takwimu za Benki ya Dunia zinatueleza kwamba kiasi cha asilimia 51 ya watu wengi wanaishi maeneo ya vijijini, na ni jambo linaloeleweka kwamba watu wanaoishi huko hawana fursa ya maji safi.
Kama yalivyo katika majimbo mengi ya kaskazini mwa Nigeria, wilaya ya serikali kuu huko Abuja iko katika eneo la jangwa la Sahel. Ina maana kuwa msimu wa kipindi cha kiangazi, wakati viwango vya mvua vinapokuwa chini, vyanzo kama hivi hukauka kabisa na kuwaacha maelfu ya watu ambao wanategemea maji hayo kuwa katika shida kubwa.
Major problem is funding.
Tatizo kubwa ni kupata ufadhili. Kama ufadhili utapatikana, kutakuwa na maendeleo ya miundo mbinu ambayo itatoa nafasi ya kupatikana kwa maji ya uhakika kwa wananchi.
Lakini Joseph Ibrahim anasema kuna njia ya kuwaondoa katika tatizo hili.
I think it's high time we start.
Nadhani wakati umefika wa kuanza kufanya mchakato kusafisha maji chafu kupitia viwanda vyetu vya maji taka na huku kuweza kutumika tena kama inavyofanyika katika nchi nyingine zilizoendelea.
Serikali imezindua mpango wa dharura mwezi Novemba mwaka jana kushughulikia matatizo ya maji, lakini bado haujakuwa na matokeo yanayoonekana hivi sasa. Mpaka mvua zitakaporejea, Ruth Samuel na wengine wengi wanasema wataendelea kutegemea vyanzo vya maji ambavyo vinakauka. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na kabla ya kukamilisha matangazo yetu mtazamaji, tutupie jicho habari za burudani, ambapo leo ni kwamba sakata linaloendelea juu ya rapa mashuhuri wa miondoko ya R&B Robert Kelly anayegonga vichwa vya habari kutokana na shutuma za visa vya ngono limechukua mtazamo tofauti. R. Kelly anashutumiwa kwa kufanya mapenzi na wasichana walio chini ya umri wa miaka 18 na baadhi walijitokeza hadharani kuthibitisha visa hivi. Jana Jumatano, R. Kelly alizungumza na kituo cha televisheni cha CBS cha hapa Marekani katika mahojiano ambayo yaliwashtua watu wengi. Hapa basi tuungane na mwenzangu Mkamiti Kibayasi kutoka chumba chetu cha habari akifuatilia kuhusu sakata hili. Mkamiti, sasa labda kwanza uanze tu kwa kutuambia kwa wakati huu ni taarifa zipi mpya zinazojitokeza kuhusu R. Kelly?
Mary, kile kinachoelezwa hivi sasa ambacho kimekuwa ni jambo zuri kusikia kutoka kinywani kwa R. Kelly kuhusiana na shutuma hizi ni kukubali kwake kufanya mahojiano na kituo hiki cha CBS hapa nchini, ambapo R. Kelly alieleza kwa machungu, hisia kali na majonzi kuhusiana na shutuma hizi zinazomkabili mbele ya kamera ya CBS. Ameelezea maneno mengi. Hebu basi na wewe mtazamaji wa Duniani Leo hivi sasa ungana nami kusikia na kuangalia kile ambacho R. Kelly alikizungumza hapo jana.
That's stupid. Use your common sense.
Huo ni ujinga. Tumia fikra zako, achana na mablog, sahau namna unavyojihisi kuhusu mimi.
Nichukie kama unataka kufanya hivyo na nipende kama unachagua kufanya hivyo, lakini hebu tumia fikra zako. Ni ujinga wa aina gani nitakakuwa nao kwa maisha yangu ya ajabu niliyokuwa nayo siku za nyuma na yale niliyopitia.
Ama kwa hakika Mkamiti ameeleza kwa hisia kalikali kweli. Basi mwelekeo wa kesi ukoje sasa?
Kesi hivi sasa ninavyozungumza, uchunguzi wa kina bado unaendelea kuhusiana na shutuma hizi zinazomkabili. Lakini hii leo sasa, baada ya kuzungumza na CBS jana, wamejitokeza kina dada wawili ambao wamemtetea R. Kelly kuhusiana na shutuma kwamba anafanya mapenzi na wasichana wa chini ya umri. Mmoja ni Azriel, amesema yeye alipokutana na R. Kelly alikuwa na miaka 18, lakini hakumtamkia R. Kelly umri wake, kwani R. Kelly hakujua hilo. Na mwingine Jocelyn, yeye anasema ana miaka 23. Lakini pia kumekuwepo na utata kuhusiana na kina dada hawa, kwani baadhi ya wanasheria wanasema kwamba R. Kelly anawadhibiti wasichana hawa na pengine familia zao zimelipwa hela au wao wamepewa kitu kidogo ili kuja kujitokeza na kusema kwamba wakati wanakutana na R. Kelly walikuwa ni watu wazima.
Sasa Mkamiti, wakati sakata hili linaendelea, pia kuna shutuma ambazo zinaendelea hivi sasa zinazozungumzia kuhusu mfalme wa pop marehemu Michael Jackson. Unafahamu nini kuhusu hili?
Ni kutokana na ile dokumentari yake iliyokuwa na utata ambayo imetoka hivi juzi tu ya Leaving Neverland, ambapo kuna vijana wawili wa kiume wamesema wakati wakiwa na umri kati ya miaka 7 na 10 walipokutana na Michael Jackson miaka hiyo, basi aliwafanyia vitendo vya ngono bila ya ridhaa yao. Hivi sasa watu hao ni watu wazima, lakini kizuri zaidi, Oprah Winfrey kupitia channel yake ya OWN amezungumza na watu hao waliodai kufanyiwa vitendo hivyo ili kuweza kupata uhalisia zaidi ni nini hasa kilichotokea. Na wameeleza kwamba walianza kukutana naye taratibu na Michael Jackson aliwasogeza na kuwa marafiki na hatimaye alienda kuwafanyia vituko hivyo. Na haya yakitokea, mtoto wa Michael Jackson Paris amekanusha taarifa kwenye mitandao kwamba aliandika kwamba baba yake hana hatia kuhusiana na shutuma hizi zinazomkabili.
Haya basi bila shaka Michael Jackson hayupo tena duniani, sidhani kama kutakuwa na kesi yoyote. Ni hayo tu mtazamaji siku ya leo kutoka Duniani Leo hapa Washington. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho.